Sasa kama ni mpenzi wa action movies, basi usipite bila kutazama simulizi ya Mzigo, maana hii ni moja ya simulizi yenye maajabu mengi sana inayomhusu binti mdogo wa kuitwa Maira. Sasa huu ni moja ya mabinti ambao alikubali kuhatarisha maisha yake baada ya kujitosa na kwenda kushuti movie na kundi moja la magaidi lililokuwa linaogopwa sana huko nchini India. Sasa najua tuko tunajiuliza maswali mengi sana, je, ni nini kilichopelekea mpaka binti akakubali kuhatarisha maisha yake? Lakini hao majibu ya maswali yako bwana utapata hapa hapo kwenye simulizi kali ya movie yetu. Hivyo usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata movie zetu. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kumuonyesha binti wa kuitwa Maira. Huu ni moja ya mabinti ambao alikuwa anatamani sana siku moja aje kuwa director mkubwa sana wa movie, lakini hii ndoto iligeuka kuwa mzigo, maana hakuna mtu yoyote yule aliyekuwa anaamini kwamba huu binti anaweza kuwa director. Hasa siku moja binti akiwa zake mizungukoni alistuka sana baada ya kukutana na kundi kubwa sana la madirector, na binti baada ya kuwaona washikaji hawa aliamini ndoto yake inaanza kutimia. Na hapo ndipo Maira akapata chance ya kuzungumza na washikaji na kuambia kwamba anatamani sana siku moja aje kuwa director mkubwa sana wa movie. Ingawa hili jambo lilikuwa ni gumu sana upande wa producer, maana mshikaji alimkataa kabisa Maira na kusema hii kazi utaiweza. Ila binti baada ya kumforce mshikaji kwa muda mrefu sana, producer alikubali kumsikiliza Maira, lakini producer alimpatia Maira mtihani mkubwa sana na kusema inabidi binti andae story na hiyo story iwe inahusu kikundi cha magangster. Asa binti baada ya kupewa mtihani huo aliamua kwenda kumfuata mmoja wa waandishi wa habari, ikiwezekana ampe majina na baadhi ya historia ya vikundi vya magangster vya nchini kwao. Sasa huyu mwandishi wa habari alimwambia Maira kwamba kuna makundi mengi sana ya wauni hapa nchini India, lakini kuna mshikaji mmoja tu ndo anaogopwa na kila mtu kwenye nchi hiyo, na huyu jamaa anaitwa Bachchan Pandey. Lakini binti kwa sababu alikuwa mfahamu kabisa huyo mshikaji, ilibidi aendelee kumforce mwandishi wa habari ikiwezekana ampatie historia ya Bachchan Pandey kwa undani. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba mwandishi wa habari alikataa kabisa jambo hilo na kusema huyu jamaa sio mtu mzuri kabisa, hivyo siwezi kusimulia kitu chochote kile juu yake. Sasa binti baada ya kuona mwandishi wa habari ni kama amemkazia, ilibidi amfuate producer wa movie hiyo na kumwambia tayari ameshapata character wa movie yake na huyu jamaa anaitwa Bachchan Pandey. Sasa director naye baada ya kusikia tu jina hilo, mshikaji alimkataa kabisa Maira na kusema huyu jamaa hatufai kabisa kwenye kazi yetu. Maana director alianza kumsimulia Maira tabia za Bachchan Pandey na kusema huyu mshikaji sio mtu mzuri hata kidogo, maana miaka kadhaa iliyopita Bachchan Pandey alishawahi kumchoma moto mwandishi wa habari kisa tu amemtoa vibaya kwenye gazeti. Sasa Maira baada ya kusikia tu jambo hilo, ghafla binti alianza kuingiwa na uoga. Lakini Maira baada ya kukumbuka maneno ambayo alikuwa ameambiwa na baba yake kwamba yeye ndio mtu pekee ambaye anategemewa kwenye familia, binti alijitosa na kwenda kumtafuta Bachchan Pandey ikiwezekana afanye naye kazi. Ingawa hii safari ilikuwa ni ngumu sana upande wa Maira, maana binti baada ya kufika tu kwenye mji huo alianza kuingiwa na wasiwasi mkubwa sana kutokana na historia ya mji huo. Sasa Maira akiwa anaendelea kujiuliza nini cha kufanya, ghafla kuna mshikaji alijitokeza na kumpokonya begi Maira. Ila binti baada ya kustuka ili ajue ni nani aliyemuibia begi hilo, hakuamini kabisa macho yake. Na hii ni baada ya kumuona Vishu, mmoja wa washikaji zake wa muda mrefu sana. Sasa Vishu alikuwa amepata taarifa kwamba huu binti anakuja kwenye mji huo, lakini aliamua kumfanyia prank Maira kwa sababu alikuwa anajua kwamba huu binti ni muoga sana. Na hapo ndipo Vishu alimchukua Maira na kumpeleka nyumbani, ambako huko binti alianza kumsimulia mshikaji vitu ambavyo amekuja kuvifanya kwenye mji huu na kusema yeye amekuja hapa kuonana na Bachchan Pandey, maana naamini huu ndio mtu pekee ambaye anaweza kufaa kwenye movie yake. Lakini hili jambo lilikuwa ni gumu sana upande wa Vishu, maana mshikaji baada ya kusikia tu jambo hilo alimwambia binti inabidi aondoke hapa ndani, maana huyo mshikaji sio mtu mzuri hata kidogo. Lakini Maira aliendelea kumsisitiza sana Vishu na kusema yeye anaomba sana akutane na Bachchan Pandey, maana huyu mshikaji ni mtu wa muhimu zaidi kwenye movie yake. Sasa Vishu naye baada ya kuona hana namna, ilibidi amkubalie tu Maira. Lakini baada ya muda mfupi kusogea, Vishu pamoja na Maira walienda sehemu moja kwa ajili ya kupumzika, bila kujua kwamba hiyo ndio sehemu pekee ambayo Bachchan Pandey wanapenda sana kutembelea. Ila Maira aliendelea kumsumbua sana Vishu na kusema yeye anachohitaji ni kumuona Bachchan Pandey, lakini mshikaji kabla hajajibu jambo lolote lile, ghafla pale pale Bachchan Pandey akatokea. Sasa Bachchan baada ya kufika tu eneo hilo, ghafla alimfuata Maira na kuanza kuzungumza naye na kumuuliza binti ni wapi alipotokea. Na hapo ndipo Maira akaamini kwamba hii ndio chance pekee ya kumrekodi Bachchan Pandey, bila kujua kwamba hilo ni moja ya kosa kubwa sana ambalo Maira hakutakiwa kabisa kulifanya. Maana Bachchan baada ya kujua kwamba huyu binti anamrekodi, ghafla pale pale alianza kumpa kichapo. Lakini baada ya muda mfupi kusogea, Bachchan Pandey aliondoka, lakini Maira aliendelea kumsisitizia sana Vishu na kusema hii kazi bado haijaisha, maana inabidi wampate mtu ambaye yupo karibu na Bachchan Pandey ili waweze kukamilisha mchango huo. Lakini hili jambo lilikuwa ni gumu sana upande wa Vishu, maana mwamba aliendelea kumkataa Maira na kusema endapo Bachchan Pandey akijua kwamba kuna watu wanamfuatilia, hii itakuwa ni hatari kubwa zaidi. Sasa Maira baada ya kuona ni kama Vishu amezidi kuingiwa na uoga, ilibidi amwambie ukweli Vishu na kusema yeye amekuja hapa kwa ajili ya jambo moja tu, ili aweze kuzungumza na Bachchan Pandey, na endapo mchongo huo ukifanikiwa, basi wanaweza kupata pesa nyingi sana. Sasa Vishu baada ya kusikia tu jambo hilo, ilibidi akubali kumsaidia Maira na kusema kuna watu watatu ambao hao ndio wapo karibu sana na Bachchan Pandey, na endapo tukifanikiwa kuwapata watu hao, basi hii kazi itakuwa imekamilika. Lakini hawa washikaji ambao walikuwa wapo karibu sana na Bachchan Pandey walikuwa na tabia tofauti tofauti. Maana mshikaji wa kwanza alikuwa anaitwa Kendi, na huyu ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanaaminika sana na Bachchan Pandey. Lakini mtu wa pili alikuwa anaitwa Uncle Bafilia. Hasa huu ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanapenda sana filamu na alikuwa anaheshimika sana na Bachchan Pandey. Lakini kuna mshikaji mmoja wa mwisho ambaye alikuwa anaitwa Panjerum, na huyu Panjerum alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanapendwa sana na Bachchan Pandey, lakini kasoro ya Bachirum ilikuwa ni moja tu, huu mshikaji alikuwa ni mlevi vibaya mno. Sasa Vishu akiwa anaenda kumsimulia Maira story ya Bachirum, ghafla pale pale Bachirum Alitokea na Vishu baada ya kumuona tu mshikaji aliamini kwamba hii ndio njia pekee ya kuongea na Bachrum, lakini Vishu kabla hajafanya jambo lolote lile, ghafla pale pale Bachrum alianza kumpa kichapo moja ya washikaji ambao walikuwa ndani ya baa hiyo. Na Vishu baada ya kuuliza nini kinachoendelea, Mwamba alisema huyu jamaa nimemchapa kwa sababu alikuwa ananiangalia. Na hapo ndipo Vishu pamoja na Maira waliamua kumfuta Bachrum, maana waliona huu mshikaji hawezi kuwasaidia kwenye kazi yao. Lakini baada ya muda mfupi kusogea, Maira pamoja na Vishu walienda kumfuata Uncle Bachelia, maana waliamini huu ndio mtu pekee ambaye anaweza kuwasaidia. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Uncle Bachelia alikataa kabisa jambo hilo na kusema yeye anamuogopa sana Bachchan Pandey, na endapo akijua kwamba kuna watu wanamfuatilia basi lazima atawamaliza. Hasa Vishu pamoja na Maira baada ya kuona huu mchongo umezidi kuwa mgumu, waliamini kwamba huenda Kendi ndo atakuwa mtu pekee ambaye anaweza kuwapa msaada. Lakini kama isivyo bahati, hata huku upande wa Kendi mambo yalikuwa tofauti kabisa, maana Vishu baada ya kumfuatilia Kendi kwa muda mrefu sana aligundua kwamba huu mshikaji pia sio mtu mzuri, hivyo hawezi kuwasaidia kwa jambo lolote lile. Lakini huku upande wa pili wa Bachchan Pandey, Mwamba akiwa ametulia zake klabu na washikaji zake, ghafla Bachchan aliondoka na kwenda zake chooni. Lakini mshikaji kabla hajafanya maamuzi ya kuingia ndani ya choo hicho, ghafla alishuhudia mshikaji mmoja akiwa anamiminiwa risasi, na Bachchan baada ya kushuhudia tu jambo hilo aliamini kwamba yeye ndio mtu pekee ambaye alikuwa ametagetiwa ili aweze kuuawa. Na hapo ndipo washikaji wa Bachchan Pandey ilibidi wamchukue mshikaji na kuanza kumpa kichapo na kumuuliza nani aliyemtuma. Hasa licha ya kwamba mshikaji alikuwa amepigwa sana, lakini hakuhitaji kumwambia Bachchan Pandey jambo lolote lile. Na hapo ndipo Bachchan Pandey akaamua kufanya maamuzi ya kummaliza kabisa mshikaji huyu. Lakini polisi nao baada ya kusikia kwamba Bachchan Pandey amfanya mauaji, waliogopa kabisa kwenda kumkamata, lakini walienda kumfuata kwa ajili ya kufanya naye mahojiano. Lakini Bachchan Pandey alikataa kabisa jambo hilo na kusema yeye hahusiki kabisa kwenye mauaji hayo. Ila huku upande wa pili, Vishu pamoja na Maira walikuwa wanaendelea kutafuta namna ya kuweza kuonana na Bachchan Pandey, ingawa hili jambo lilikuwa ni gumu sana upande wao, maana Louis Vishu pamoja na Maira wakiwa zao njiani, ghafla walikutana na vijana wa Bachchan Pandey. Lakini hawa washikaji baada ya kumwona Maira pamoja na Vishu waliamini kwamba hawa watu watakuwa ni polisi, lakini Vishu pamoja na Maira walikataa kabisa jambo hilo na kusema wao ni wapita njia tu. Na hapo ndipo washikaji kabidi wamwachie Vishu pamoja na Maira ikiwezekana waendelee na safari. Lakini hawa washikaji wa Bachchan Pandey walikuwa wamekuja kwenye eneo hili kwa ajili ya kufanya dili na mshikaji mmoja ambaye anaitwa Vojen. Lakini huo mchongo ukiwa unaendelea, binti pamoja na Vishu walikuwa wanashuhudia kila kitu, na Maira baada ya kumchunguza Vojen kwa muda mrefu sana aliamini kwamba huyu jamaa ndio mtu pekee ambaye anaweza kuwapa msaada. Na hapo ndipo Vishu pamoja na Maira ikabidi watafute namna ili waweze kuonana na Vojen. Sasa Vojen alikubali kuonana na Maira, lakini Vojen alimwambia Maira kwamba yeye na Bachchan Pandey ni washikaji wa muda mrefu sana. Na binti baada ya kusikia tu jambo hilo aliamini kwamba Vojen ndio mtu pekee ambaye anaweza kuwapa msaada. Lakini Vojen baada ya kusikia kwamba binti anataka ashuti movie na Bachchan Pandey, ghafla Mwamba alianza kuingiwa na wivu, maana aliona hii ndio njia pekee itakayomfanya Bachchan Pandey azidi kutoboa. Na hapo ndipo mshikaji akaanza kumdanganya Maira na kusema yeye anaenda kuonana na Bachchan Pandey na atamuelekeza kila kitu ambacho Maira anahitaji. Sasa binti baada ya kusikia tu jambo hilo aliamini kwamba tayari kazi ishaisha, na hapo ndipo Maira akaamua kuunganisha mawasiliano kati ya simu yake pamoja na Vogen ili wanasikiliza kila kitu ambacho Bachchan Pandey atakuwa anazungumza. Sasa binti kwa sababu alikuwa mfahamu kabisa Vogen, alikuwa anaamini huenda huu mshikaji ndio mtu pekee ambaye anaweza kumpatia msaada. Lakini kwa hali ambayo sio kawaida, ghafla binti alianza kusikiliza mazungumzo kutoka kwenye simu ya Vogen, na binti baada ya kusikiliza tu mazungumzo hayo aliamini kwamba huu mshikaji sio mtu mzuri kabisa, hivyo hatakiwi kabisa kumwamini, maana Vogen alikuwa anapanga plani ya kumuua Bachchan Pandey. Lakini Vogen kabla hajafanya jambo lolote lile, ghafla pale pale Bachchan Pandey alikuwa mpata taarifa, na Bachchan Pandey alimwambia Vogen kwamba alikuwa anajua kwamba mshikaji alikuwa na plani ya kumuua tangu muda mrefu sana, lakini Bachchan Pandey aliamua kuvunga tu, maana alikuwa anaamini kuna siku moja lazima atamnasa. Sasa Vogen baada ya kusikia maneno yao kutoka kwa Bachchan Pandey, Mwamba alikuwa ashaamini kwamba tayari siku yake ya kifo imeshafika. Lakini Bachchan alimpatia mtihani mzito sana Virgin na kusema kama anahitaji abaki akiwa mzima, basi inabidi amuue mtu mmoja kwenye kundi la Bachchan Pandey. Sasa Virgin ilibidi akubali tu jambo hilo, lakini jambo la kushangaza ni kwamba Virgin baada ya kummaliza mmoja wa watu kutoka kwenye kundi la Bachchan Pandey, ghafla Mwamba alifanya makosa, maana Virgin alitaka kummaliza Bachchan Pandey, lakini Virgin kabla hajafanya jambo lolote lile, ghafla pale pale Bachchan alimwahi Virgin na kummaliza. Sasa Bachchan Pandey baada ya kufanikiwa kummaliza Virgin, ghafla alifanikiwa kuiona device ambayo ilikuwa imeunganishwa kwenye simu ya Virgin, na baada ya kuichunguza device hiyo kwa muda mrefu sana, Bachchan Pandey aligundua kwamba hii ni rekoda na ilikuwa inarekodi kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Na Bachchan baada ya kuiona tu device hiyo, Mwamba aliamini kuna mtu ambaye alikuwa anawasiliana na Virgin, na hapo ndipo Bachchan Pandey alianza kutoa vitisho na kusema kama mna mpango wa kunimaliza basi hamwezi kufanya jambo lolote lile, maana tayari nishajua ni wapi mlipo. Sasa binti pamoja na Vishu baada ya kusikia tu jambo hilo waliona hii sehemu ni bora tu waondoke, maana kesi ishakuwa ngumu. Lakini kabla hawajafanya maamuzi ya kuondoka kwenye eneo hilo, kwa bahati mbaya sana pale pale Bachchan Pandey pamoja na vijana wake walikuwa wameshafika. Lakini Kendi baada ya kumuona tu Maira aliamini kwamba huenda huu binti atakuwa ni polisi, na hapo ndipo Kendi akaanza kumchezeshia kichapo Maira. Lakini Bachchan alitoa amri kwamba Maira pamoja na Vishu inabidi wamalizwe, maana alihisi huenda hawa watu watakuwa ni maadui. Lakini Bachchan Pandey kabla hajafanya maamuzi ya kummaliza Maira, ghafla binti aliamua kuongea ukweli na kusema yeye ni director wa movie na alikuwa amekuja kwenye mji huu kwa ajili ya kushuti historia ya Bachchan Pandey. Sasa Bachchan baada ya kusikia tu jambo hilo, Mwamba alishangaa sana, maana hiki ni moja ya kitu ambacho alikuwa anatamani sana siku moja kije kutokea. Na hapo ndipo Bachchan akamwambia binti kwamba anatamani kutazama baadhi ya movie ambazo binti alishawahi kuziandaa. Na Bachchan baada ya kuziangalia tu movie hizo, Mwamba aliamua kumpatia masharti Maira na kusema yeye yupo tayari kushuti movie, lakini kabla hajafanya maamuzi ya kushuti Movie hiyo inabidi wafanye interview, maana watu wengi sana wanajua kwamba Bachchan Pandey ni gaidi, lakini hawajui ni nini kilichopelekea mpaka Bachchan Pandey akawa ni gaidi kiasi hichi. Sasa binti ilibidi akubali tu jambo hilo, na hapo ndipo Bachchan Pandey akaanza kusimulia historia ya maisha yake na kusema yeye hakuzaliwa ili aje kuwa gaidi, lakini aliamua kuwa gaidi kutokana na vitu ambavyo alikuwa amevipitia kwenye maisha yake. Maana kipindi alipokuwa mdogo, Mwamba alimshuhudia babake akifa mbele ya macho yake, na hii ni kutokana na umaskini, maana babake alikosa matibabu. Lakini hata dada yake alipoolewa, mshikaji alishuhudia vitu vingi sana vya ajabu, maana Mwamba alishuhudia dada yake akiwa anapigwa sana na mume wake, kisa tu ametoka kwenye familia ya kimaskini. Na hivyo ndivyo vitu vilivyopelekea Bachchan Pandey akajiingiza kwenye kundi la magaidi ili aweze kupata pesa. Hasa Maila akiwa anaendelea kumfanyia interview Bachchan Pandey, binti alimuuliza Bachchan Pandey kama atakuwa na mtu wa karibu au mtu yoyote yule ambaye anaishi naye kutoka kwenye familia yake, na Bachchan Pandey alimwambia Maila kwamba yeye anaishi na mama yake. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Bachchan Pandey hajawahi kuongea na mama yake kwa zaidi ya miaka 12 tangu Mwamba ajiingize kwenye makundi ya magaidi. Hasa binti baada ya kusikia tu jambo hilo alianza kuhisi huenda huu Bachchan Pandey sio mtu wa kawaida. Maana binti baada ya kumuuliza mshikaji, umeua watu wangapi mpaka sasa, Bachchan Pandey alisema ameua watu zaidi ya 70, na endapo angefanikiwa kumuua Vishu pamoja na Maila basi angekuwa ameua watu 72. Sasa binti baada ya kusikia tu maneno kutoka kwa Bachchan Pandey ilibidi amwambie mshikaji waanze kushuti, na hapo ndipo Bachchan Pandey pamoja na wenzake walianza kuigiza uhalisia kwenye movie. Maana Bachchan Pandey baada ya kupewa sini ya kumpiga mtu, ghafla Mwamba alianza kumpiga mtu kiukweli ukweli bila kujali jambo lolote lile kwamba hii ni movie na wala sio uhalisia. Lakini baada ya siku chache kupita, Maila pamoja na Vishu walifanikiwa kuimaliza kushuti movie hiyo. Lakini Maila akiwa anaendelea kufanya editing, ghafla Bachchan Pandey alikuwa amemuita binti pamoja na Vishu ikiwezekana wapige story kuhusiana na movie hiyo. Maana Bachchan Pandey alikuwa na hamu sana kuiona movie yake, na Bachchan alimwambia binti kwamba anatamani sana kuiona hiyo movie, na endapo akiwa hajaipenda basi Maila anabidi ajiandae kuifuta. Hasa hiyo kauli ilifanya Vishu amwambie ukweli Bachchan na kusema hii movie ni nzuri sana, na endapo tukifanikiwa kuimaliza movie hiyo, mimi naamini huenda utakuwa ni mmoja wa watu ambao watakuwa na pesa nyingi zaidi. Hasa Bachchan Pandey licha ya kwamba mshikaji alikuwa ni gangster sana, lakini baada ya kusikia maneno kutoka kwa Vishu, ghafla Mwamba alifly vibaya mno, maana aliamini huu ndio muda pekee wa kupata pesa. Lakini baada ya mazungumzo hayo, Vishu pamoja na Maila walikuwa na mpango wa kwenda zao Mumbai, lakini kabla hajafanya maamuzi ya kuondoka kwenye mji huo, ghafla Kendi ambaye ni mshikaji wake wa Bachchan Pandey aliamua kumfuata binti na kumzuia asiondoke, maana kuna stori nyingi sana za Bachchan Pandey ambazo binti hajajua, hivyo hatakiwi kabisa kuondoka. Hasa binti baada ya kusikia maneno kutoka kwa Kendi, ilibidi amuulize mshikaji ni nini ambacho hajajua, maana historia nzima ya Bachchan Pandey ipo kwenye interview. Lakini Kendi aliamua kumsimulia Maila story ya Bachchan Pandey na kusema hii story inabidi uiongeze kwenye movie yake, maana miaka kadhaa iliyopita Bachchan Pandey alikuwa anafanya kazi kwa bosi mmoja ambaye alikuwa ni muuni sana. Hasa Bachchan akiwa anaendelea kufanya kazi kwa bosi huyo, ghafla alikutana na binti mmoja kuitwa Sophie, na Bachchan naye baada ya kumuona tu binti huyo, Mwamba alitokea kumpenda sana Sophie, lakini Sophie aliamua kumpatia masharti mshikaji na kusema kama anahitaji wawe kwenye mahusiano basi inabidi mshikaji aachane na makundi yote ya kiuni. Na mchizi naye kwa sababu alikuwa anampenda sana Sophie, ilibidi akubali tu jambo hilo. Na baada ya siku chache kupita, Bachchan aliamua kumfuata bosi wake na kumwambia naomba kuacha kazi, maana siku si nyingi anaingia kwenye ndoa. Sasa huu bosi licha ya kwamba Bachchan Pandey ndio alikuwa mtu pekee ambaye anamwamini sana, raundi bosi alikuwa hana namna, ilibidi akubali tu jambo hilo. Lakini baada ya siku chache kusogea, Bachchan Pandey alifanikiwa kufunga harusi na Sophie. Lakini sherehe zikiwa zinaendelea, ghafla kuna mshikaji mmoja ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa Sophie tangu mara ya kwanza, na mshikaji baada ya kushuhudia binti akiwa anaolewa na Bachchan Pandey, hili jambo lilimuumiza vibaya mno, maana pale pale mshikaji alimfuata Bachchan Pandey na kumchoma kwenye jicho lake. Sasa Bachchan akiwa anaendelea kujitetea, ghafla ule mshikaji alifanikiwa kumchukua Sophie na kwenda kummaliza. Lakini Bachchan naye baada ya kushuhudia tu jambo hilo, ghafla pale pale Mwamba tabia zake zilibadilika na kuanza kuwa gaidi. Sasa binti baada ya kusikia tu story hiyo kutoka kwa Kendi, alianza kuamini huenda Bachchan sio mtu mbaya, ila maisha ndio amfanya mpaka mshikaji akawa ni katili kiasi hichi. Na binti baada ya kusikia tu story hiyo, ilibidi amfuate Bachchan na kuendelea kuongeza baadhi ya sini kwenye movie hiyo. Sasa binti akiwa anaendelea kumshuti Bachchan, ghafla alikumbuka maneno ambayo alikuwa ameambiwa na producer wake miaka michache iliyopita. Maana producer alimwambia Maila kwamba hawezi akapoteza pesa yake kwa ajili ya kwenda kumshuti Bachchan, jambo lilofanya binti aanze kuingiwa na wasiwasi mkubwa sana, huku akiamini huenda hii kazi haitakuja kumpa pesa. Sasa Bachchan baada ya kusikia tu jambo hilo, ilibidi atume vijana wa kwenda kumkamata producer, lakini producer baada ya kufika tu eneo hilo aliamua kumwambia Bachchan ukweli na kusema kama unahitaji hiyo movie nzuri zaidi, basi inabidi wampate mtu ambaye anaweza kucheza sini zaidi ya moja. Ingawa hilo jambo lilikuwa ni gumu sana kwa upande wa vijana wa Bachchan, maana washikaji walikataa kabisa jambo hilo na kusema wao wanachohitaji ni kumuona Bachchan peke yake, hivyo hawahitaji kumuona mtu yoyote yule kwenye movie hiyo. Lakini washikaji baada ya kubishana kwa muda mrefu sana, ilibidi wakubali tu maneno ya producer, na hapo ndipo walifanikiwa kumpata mshikaji mmoja kuitwa Bavish, mmoja wa washikaji ambao alikuwa anajua sana kuigiza. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Bavish baada ya kufika tu location, ghafla Mwamba alianza kutembeza makofi kwa baadhi ya watu kwenye eneo hilo, akiwemo Bachchan Pandey, na hili jambo lilifanya Bachchan apate hasira nyingi sana. Lakini Maila alimtuliza Bachchan na kusema hawatakiwi kutumia hasira, maana huyu jamaa ni mmoja wa watu ambao wanahitajika sana kwenye movie hiyo. Sasa Bavish licha ya kwamba alikuwa anajua kwamba huu Bachchan Pandey sio mtu mzuri hata kidogo, lakini bado Mwamba alikuwa akomi, maana Bavish aliendelea kutembeza makofi kwa baadhi ya vijana wa Bachchan Pandey, na hii ni baada ya kuona vijana hawataki kabisa kumuelewa. Lakini baada ya muda mfupi kusogea, Bachchan Pandey pamoja na vijana wake ilibidi wakubali tu kumsikiza Bavish, na hapo ndipo Maila pamoja na baadhi ya maproducer walifanikiwa kushuti movie na kumalizia baadhi ya vipande vilivyokuwa vimebaki. Sasa baada ya kumaliza tu kushuti movie hiyo, ghafla Bachchan Pandey aliamua kumfuata Bavish Na kumlipizia kisasi kutokana na kofi alilokuwa amempiga siku chache zilizopita. Lakini Maira naye baada ya kuona tayari ameshaimaliza kazi, aliamua kumwambia Bachchan Pandey kwamba anahitaji kwenda Mumbai, lakini hilo jambo lilikuwa ni gumu sana upande wa Bachchan Pandey, maana mwamba alikuwa anampenda sana binti huyu na alikataa kabisa na kusema huu binti hatakiwi kabisa kuondoka. Sasa mazungumzo yakiwa yanaendelea kati ya Mary pamoja na Bachchan Pandey, ghafla Bachchan Pandey alikumbuka kwamba inabidi aende hospitali akamuone bosi wake, maana huu bosi wake ni mmoja wa watu waliopanga njama ili Sofia uawe. Na Bachchan Pandey baada ya kufika tu hospitali, mwamba hakuwaza jambo lolote lile, ghafla pale pale alimfuata bosi wake na kummaliza. Lakini huku upande wa pili wa Mary, binti alifanikiwa kufika Mumbai na kufanikiwa kuimaliza movie hiyo, ila washikaji zake Bachchan baada ya kusikia tayari movie ishaisha, wamba walifurahi kinoma noma. Na baada ya masaa machache kupita, movie ilizinduliwa, lakini wale madirector pamoja na maproducer ambao walikuwa wanampinga sana Maira walishangaa sana baada ya kushuhudia jambo hilo, maana walikuwa waamini kabisa kwamba binti anaweza kukutana na Bachchan Pandey. Lakini waandishi wa habari nao baada ya kushuhudia tu jambo hilo, ilibidi waanze kumuuliza Maira aliwezaje kukutana na Bachchan Pandey, lakini binti alisema Bachchan Pandey ni mtu poa sana, tofauti na watu wengine ambao wanamfikiria. Lakini huku upande wa pili wa Bachchan Pandey, mwamba akiwa na rudi zake nyumbani alishangaa sana baada ya kuona mama yake akiwa anamuongelesha, maana kwa zaidi ya miaka 10 mwamba hajawahi kabisa kuongea na mama yake. Na Loibi mkubwa alimwambia Bachchan kwamba nimeiona movie yako na nimependa sana vile ambavyo unaigiza, maana hii movie itafanya watu wengi sana wajue vitu vingi kutoka kwako. Sasa Bachchan Pandey baada ya kusikia tu maneno yao kutoka kwa bi mkubwa, ghafla mshikaji alianza kulia, maana hakufikiria kabisa kwamba kuna siku moja mama yake ataongea maneno mazuri kama haya. Lakini baada ya siku chache kupita, ghafla Bachchan Pandey aliamua kumfuata Maira na kuanza kumuomba msamaha na kusema hakujua kabisa kwamba kuna siku moja huyu binti atakuja kubadilisha maisha yake, maana leo hii maisha ya Bachchan Pandey yamebadilika kutokana na uwepo wa Maira. Sasa bwana, na hapo ndipo nakuwa mwisho wa simulizi kali ya movie yetu, na ulikuwa na mimi Vasco Rhymes ndio kuletea simulizi hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kama unahitaji kuwa wa kwanza kabisa kupata movie zetu, basi usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata movie zetu. Okay, asante, enjoy.